Habari za saizi. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni yule yule mama wa nguvu za asili, ni mama wa viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Siku ya leo, wapenzi watazamaji, nataka niwape siri. Siri hii ambayo nawapa siku ya leo ni wale ambao wanatafuta, tunasema wanatafuta mafanikio au wanatafuta utajiri, lakini wapenzi wangu watazamaji wa Mama Kavumo, mnakuwa mnahangaika au mnatafuta sana madini, utajiri. Maana utajiri unatafutwa katika engo tofauti tofauti au unatafutwa katika njia tofauti tofauti, lakini wengi katika kutafuta hayo mafanikio au kutafuta huo utajiri, basi wamejikuta wanapoteza hata vile walivyonavyo. Hata vile mtu unatafuta utajiri, na maanisha unatafuta mafanikio, lakini hata kile ulicho nacho ulichojaliwa pia na Mwenyezi Mungu pia kinaondoka pasipo kupata hayo mafanikio. Kwa hiyo siku ya leo mimi Mama Kavumo nikasema ni vyema niweze kushare na wenzangu au niweze kuwapa elimu mjue kwamba unapokuwa unatafuta kitu au unapokuwa unatafuta utajiri au unapotafuta mafanikio katika engo tofauti tofauti, ni na njia gani upite ili uweze kufanikiwa, ili usije ukapoteza hata kile ulichonacho. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kwa nini siku ya leo nimeamua niwape siri au niwape elimu ya kile unachokitafuta, ujue unakitafuta katika engo gani au katika njia gani. Kuna watu wengi mpenzi mtazamaji, unajikuta wewe ni mtu ambaye unachimba madini, hasa wale leo nazungumzia kwa wale wanaotafuta utajiri kupitia madini. Kuna watu wengi sana wanakwenda migodini, wanakwenda kutafuta madini, wakisikia sehemu fulani kuna madini, basi wanakwenda kule wanatafuta madini. Madini yako katika njia nyingi au yako tofauti tofauti. Kuna madini ambayo ni dhahabu, kuna madini ambayo ni tanzanite, kuna madini ambayo ni almasi, lakini pia kuna madini mengine ambayo ni mercury, fufumaki pamoja na dinari. Hivyo vyote tunasema ni madini kwa sababu misingi yake yanatafutwa kwa nguvu na mtu anawekeza kwa nguvu zake zote ili aweze kufanikiwa au aweze kutajirika, basi kupitia hizo njia za kutafuta hayo madini ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, katika harakati za kutafuta hayo madini unakuta mtu anawekeza sana, anapoteza gharama nyingi sana, anapoteza pesa nyingi sana, lakini mwisho wa siku anakuwa hawezi kupata kile ambacho anakitafuta. Mwisho wa siku hata kile kidogo alichonacho basi pia anakuwa ni mwenye kukipoteza. Sasa wapenzi watazamaji, siku ya leo nikasema kwa nini nisishare na wenzangu au kwa nini nisiwape elimu kwamba mtu huyu anapokwenda kutafuta au kuongeza kile alichonacho, anahitaji kuongeza utajiri mara mbili au anahitaji kuongeza mafanikio zaidi, ni lazima apite njia gani ili asijikute ni mwenye kupoteza hata kile alichonacho na asifike malengo au asifike mafanikio, ukafilisika na lile hitaji lako ambalo limekusukuma kwenda kupambana, basi usiweze kufanikiwa. Sasa mpenzi mtazamaji, siku ya leo mimi Mama Kavumo nikasema hapana, lazima nishare na wewe, lazima nikupe mwongozo namna gani unaweza kufanikiwa pasipo kupoteza hicho ulichonacho, ili uweze kufanikiwa na kufikia malengo kile ambacho wewe unataka. Mpenzi mtazamaji, utambue kitu chochote kinachoitwa madini, kitu chochote kinachoitwa dhahabu, almasi, mercury, fufumaki, dinari, madini yote ambayo yanakuwa chini ya miamba kama hii, hii yote ni miamba. Hapa ni baharini, lakini tuko chini ya miamba, isipokuwa muda tu bahari ikifunika hapa patakuwa ni chini ya miamba. Kwa hiyo hata dhahabu, mercury, fufumaki, dinari ni lazima zipatikane kwenye miamba. Watu wanavunja miamba kama hii, ndani yake ndo wanakutana na hizo dhahabu, wanakutana na hayo madini, wanakutana na hicho wanachokitafuta kwa ajili ya mafanikio. Sasa namna ya kupata, mpenzi mtazamaji, utambue madini, vitu vyote vya thamani ambavyo viko chini ya ardhi, mtambue mapenzi watazamaji, wamiliki wa vitu hivyo mtambue ni majini. Vitu vyote iwe dhahabu, na ndio maana mtu yoyote anayechimba kitu chini ya ardhi anakutana na misukosuko mingi. Hata kama akipata pesa hiyo, basi utambue pesa hiyo itapotea, hata ifanyia kitu kikubwa pasipokuwa kama hata kuwa makini. Anaweza akachimba akapata pesa kwa wakati mmoja, akapata pesa nyingi, akapata milioni 10, akapata milioni 20, akapata hata milioni 50, hata milioni 100. Lakini hiyo pesa akiipata, utakuta ndani, mchunguza tu ndani ya mwaka mmoja, utakuta mtu yule yule tena amerudi kuwa maskini au amerudi tena chini pale pale, anasema mama, nilipata milioni 200, lakini mwisho wa siku sasa hivi sina hata shilingi 100. Jiulize mpenzi mtazamaji, mtu aliyochimba akapambana akapata mali, akapata dhahabu, dhahabu hiyo akaenda akaiuza, akapata pesa. Leo hiyo pesa inapotea potea vipi?
Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu wewe umekwenda kutafuta mali, lakini sehemu uliyokwenda kutafuta mali hukufata utaratibu. Hizi mali ambazo zinapatikana chini ya ardhi, chini ya miamba, chini ya bahari, ni lazima zinakuwa na utaratibu wake, na kuna aina ya majini wanaomiliki vitu hivyo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kupata vitu hivyo, ni lazima ushirikiane na hawa viumbe, au lazima upate ridhaa kupitia hawa viumbe, au kuna namna ya kufanya ili upate hizo mali kupitia hawa viumbe. Kwa hiyo hawa majini wanaomiliki hivi vitu vyote hivi ni kuna baharini au majini kuna tawala nyingi na kuna tawala tofauti tofauti. Sasa hawa majini sasa wanaomiliki hii tawala ambao wanamiliki haya madini, kama hukuweza kuwafanyia utaratibu wao huwezi kupata, na kama utapata huwezi kufanikiwa, huwezi kutajirika kupitia haya madini, kwa sababu hizi mali ambazo wewe unazitafuta si za kwako, ni utawala wa wafalme wa majini. Kwa hiyo sasa, ili mali hizi uweze kuzipata, ili mali hizi uweze kuzipata na uweze kusaidika na uweze kutajirika kama unavyotaka, ni lazima ufate utaratibu. Lazima hawa viumbe unapokwenda, kama kuna sehemu kwenye majabali, aidha unakwenda kutafuta dhahabu ili uweze kupata dhahabu. Na ndio maana kuna mwingine anakuambia kuna watu wanachimba, wakiingia tu mgodini, akiingia ingia leo kakaa ndani ya wiki katajirika na tayari kawa mtu mkubwa. Utambue huyo mwenzako hakuingia kizembe, huyo mwenzako hakuingia kiholela, alifuata utaratibu wa kuingia, na ndio maana alipoingia jambo lake likawa jepesi, moja kwa moja akapata kile alichokitaka, kwa sababu alifuata taratibu akaenda kufanya maisha yake. Sasa wewe mwenzangu ambaye unakwenda tu kiholela, hufuati utaratibu wa viumbe hivi vinavyomiliki hizo mali, na ndio maana unakuta unapoteza hata ulichonacho, lakini mwisho wa siku hufanikiwi. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo mimi nilikuwa nawapa tu elimu kwamba wapenzi wangu, ndugu zangu mnaokwenda kutafuta mali katika njia za kuchimba dhahabu, kuchimba madini, iwe dhahabu, iwe tanzanite, iwe rubi, iwe madini yote ambayo yanakaa chini ya miamba, utambue kuna ufalme ambao wenye kumiliki miamba hiyo, utambue kuna viumbe ndio vyenye kumiliki miamba hiyo. Kwa hiyo namna ya kuweza kupata hivyo unachokitaka, ili usipoteze hata kile ulichonacho, ili usijikute unapambana miaka na miaka, nguvu zako zinaenda, umri unakwenda, mwisho wa siku haupati mafanikio, unajikuta unazeeka, unabaki tu kwa historia, nilikwenda madini, nilikwenda kufanya hichi, lakini mwisho wa siku hakuna ulichokipata. Kwa hiyo acha kuteseka, acha kuhangaika, fanya utaratibu. Unapokwenda kuchimba, unapokwenda kuchukua zile dhahabu, si za kwako. Dhahabu ni za Mwenyezi Mungu, lakini vile kuna viumbe ambavyo vinamiliki vitu vile. Kama wewe mtu anapokuja nyumbani kwako au mtu anapokuja kwenye eneo lako, kama hajakupa taarifa, lazima utazuia mali yako isiondoke. Kama alikuja kwako akataka kuchukua kitu bila ridhaa yako, lazima wewe utaizuia ile mali yako isiondoke. Hali kadhalika hata kwa hawa viumbe. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama unahitaji kufanikiwa, kama unahitaji kutajirika, kama unahitaji upate mafanikio makubwa, uondokane na umaskini, kwa hicho unachokifanya, mimi nasema utafanikiwa. Lakini sasa ili uweze kufanikiwa, ni lazima uweze kupiga hodi katika falme hizo za majini, katika kufanya matambiko katika hiyo sehemu unayokwenda, kwa sababu mmiliki wa ile sehemu si wewe. Kuna viumbe ambao ni wamiliki, kuna wafalme ambazo ni wamiliki. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama utafata utaratibu, utawaandalia chano, utawaandalia sadaka yao, kisha ukaomba ridhaa yao, ukafika ukachimba, mpenzi mtazamaji, hutachukua mwezi, hutachukua wiki, hutachukua muda mrefu, utajikuta mali zile umezipata kirahisi, na wewe unakuta watu kila unapoenda kufanya basi moja kwa moja unafanikiwa. Lakini kuna mali pia ambayo inaitwa mercury, fufumaki pamoja na dinari. Hii pia ni mali watu wamepoteza pesa nyingi sana. Wamejiunda vikundi kwa vikundi, wamejiunga watu kwa watu, wamepoteza gharama kwa gharama, lakini wamejikuta kama ni kitu cha historia, ni kitu ambacho hakipo. Lakini wapenzi watazamaji, siku ya leo nataka niwape nasaha kwamba mercury, fufumaki, dinari ni vitu ambavyo vipo, lakini nyinyi mnakwenda kuvitafuta, narudia tena, kiholela. Au unakwenda kushirikiana na mganga au unakwenda kushirikiana na mtaalamu ambaye hajakizi nyota saba, Au vilinge saba. Mganga ambaye hajakizi nyota saba au vilinge saba hawezi kukufanikishia wewe kupata kile, kwa sababu yeye hana uwezo wa kuhusiana na wale majini au vile viumbe vyenye kuimiliki ile mali. Kwa hiyo yeye atakuwa anajaribu na wale viumbe wanamdharau, kwa hiyo hawezi kukuongoza wewe kupata ile mali au kuwaita wale viumbe, kusababisha wale viumbe wa kusikilize wewe ili waweze kukupa ile mali. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama kabla hujafanya kitu chochote, kabla hujapoteza hicho ulichonacho, na wale majini wana kanuni moja, kwa sababu wanaona hiyo ni dharau, hiyo kiburi, na ndio maana wanakufilisi. Wewe unaona umefilisika, lakini wanakuwa wamekufilisi wao ili ushindwe kuendelea na lile zoezi. Kwa hiyo kama unahitaji kufanikiwa, kama unahitaji kupata mercury, dinari, fufumaki, unahitaji kupata vitu vile vya kale, wale mnaoita ni Wajerumani, wale Wajerumani walikabidhi vitu vile kwa majini. Kama unasema vilikuwa ni babu yako alikabidhiwa na majini ili kuilinda ile mali. Sasa wewe unakwenda kuichukia kiole la mali ile si ya kwako na utaratibu wake hujafuata, huwezi kuipata mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo mimi tu nilikuwa nawapa elimu kwamba usipoteze kwa ulicho nacho, usipambane bila kufuata utaratibu. Ni bora utoe kile ulicho nacho uwapelekee wale walimu au wale wafalme au wale majini watakao kuwa wamekuwa wenye kukalia mali ile. Utakapopoteza ukawapa, kisha wao watakupa zaidi ya kile, kwa sababu wanaona umewaheshimisha na umewaheshimu na umefuata taratibu, na ndio maana wanakuwa wanakupa kile ulichokiomba. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, hivi vitu vipo, lakini watu wanakuwa wanapoteza kutokanika, hawataki kupata utaratibu. Wanataka kupata mali, wanataka kupata mafanikio kwa nguvu zao wao. Lakini hata Mwenyezi Mungu anasema wanangu wataangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ya namna gani? Kila kitu kina utaratibu. Hata ukienda kufanya ibada kuna utaratibu. Hata ukimuita Mwenyezi Mungu kumuomba kuna utaratibu. Sasa iweje wewe leo ufanye vitu pasipo utaratibu? Na ndio maana unasema kuna mtu fulani alipata, kuna mtu fulani alipata, yule aliyopata kwa sababu alifuata utaratibu. Kwa hiyo siku ya leo nikasema ni bora niwape elimu namna gani unaweza kufanikiwa au usiendelee kupoteza ulichonacho kwa kusema nitapata. Baada ya bora upoteze ulichonacho kwa kwenda kuomba msaada, utapata mara mbili ya kile. Kwa hiyo siku ya leo mpenzi mtazamaji, nilikuwa nakupa elimu namna gani unaweza kufanikiwa na ni viumbe gani wanawenye kumiliki hayo madini. Kwa hiyo kila kitu unaweza ukafanikisha kwa kile unachokihitaji, lakini lazima ufate utaratibu. Mimi ni Dr. Mama Kavumo, ni yule yule wa mama wa nguvu za asili ambaye naendelea kuwapa elimu. Kwa jambo lolote unahitaji kuomba msaada, unahitaji kuomba ushauri, naweza kukushauri kwa namba zangu 07 12 94 44 34. Karibuni sana, usiache kucomment, kusubscribe channel yetu Familia ya Mama Kavumo. Asanteni na karibuni sana.